Katika historia ya maisha ya wanadamu, mafanikio ni swala ambalo sio la ajabu na wala sio jambo ambalo haliwezekani. Mafanikio ni jambo linalowezekana kwa mtu yoyote. Linawezekana kwa vijana, linawezekana kwa wazee, linawezekana kwa wasomi, linawezekana na kwa watu wasiosoma. Mtu yoyote anayetaka kufanikiwa anaweza kufanikiwa maadamu akiamua kutaka kufanikiwa. Swala la kufanikiwa, watu hawezi kushangaa kuona wewe hujafanikiwa. Watu wenye ufahamu wa mafanikio wanashangaa kuona wewe hufanikiwi, wakati mafanikio yapo kwa ajili yako wewe ufanikiwe. Nataka nikutie moyo kwenye jambo hili. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwao mafanikio ni ndoto. Nataka nikuambie kwamba unaweza kuwa kama unavyotaka kuwa, madam ukifuata kanuni hizi tatu ambazo leo tunakwenda kuzifuata, tunaenda kujifunza. Maisha, historia ya mafanikio inaonyesha katika historia ya wanadamu kuna watu wamewahi kuwa maskini wakafedheheka kuliko ulivyo wewe. Kuna watu wamewahi kudhalilika kuliko ulivyo wewe. Kuna watu wamewahi kupata tabu kuliko ulivyo wewe. Kuna watu wamewahi kulala kwenye maboksi, wanalala kwenye makaravati, wanalala kwenye nyumba mbovu, lakini leo ndio waheshimiwa. Kuna watu maisha yao yalikuwa hawawezi hata kusikilizwa, hata kwenye vikao vya familia walikuwa hawaitwi. Kuna watu walifika kipindi yani ni wanashinda tu mitaani. Sina lugha nzuri ya kuweza kusema, lakini ni watu ambao hawakuwa na mbele wala nyuma. Kuna kauli wanasema huyu mtu sio lolote. Yani namna walivyokuwa katika sensa ya watu ambao wanatakiwa kuendelea kuwa muhimu katika jamii, kungekuwa kunafanyika sensa namna hiyo, nani afe nani abaki, basi wale wangekuwa miongoni mwa watu waliokufa. Lakini huwezi amini, walipofika kipindi wakachagua kufanikiwa, wakaanza kutembea kwenye kanuni za mafanikio, wale waliokuwa hawaamini kwamba watu hawa wanaweza kawa vile walivyo leo, wamebaki midomo wazi. Na hii sio ndoto, kwako linawezekana na kwa mtu yote linawezekana. Wakati unasikiliza clip hii leo, kwa makini, weka imani katika mipango. Watu wengi wamekuwa wakipanga mambo na hayatimii, na hawajui kwa nini hayatimii. Nashukuru neema niliyojaliwa, si tu kwa sababu ya elimu nilionayo, wengi wamesoma, lakini nimejaliwa kupata neema leo na kupata kibali leo cha kuweza kuachia somo hili lenye kwenda kuwatia moyo watu wengi na kupata mafanikio mengi, hatimaye watoke kwenye jambo linalowatesa na kubadilisha maisha yao. Unajua, tunapozungumza kufanikiwa, unaweza ukasema mimi nitaanzaje? Kuna watu wamezaliwa kwenye familia za kitajiri na wamekufa maskini. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia za kimaskini na wamekufa matajiri. Kuna matajiri leo wanashangaa kwa nini wewe ni maskini. Utajiri hautokani na mazingira ya mtu alikozaliwa, hautokani na kiwango cha elimu mtu alichonacho, hautokani na umri wa mtu alionao, isipokuwa wakati ukifika wa kufanikiwa utafanikiwa. Na wakati wenyewe wa kupanga ni mtu, ni wewe, wala sio mtu mwingine. Wengi wanasema, kuna kauli wanasema, Mungu hajataka nifanikiwe, Mungu akipenda. Huo ni upotoshaji pia hata wa maandiko yenyewe. Kwa wajuzi wazuri wasomaji wa hayo maandiko, hekima katika vitabu vitakatifu inasema hivi: mipango ni ya mwanadamu, bali jawabu ni la Mungu. Hapo hapo, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hayo maandiko matakatifu ambayo unasema wewe yamekwambia, ambayo unaamini kwamba Mungu akipenda, yeye huyo Mungu katika hayo maandiko anasema utakusudia jambo nalo jambo litathibitika kwako. Kwanza wewe ukusudie, wewe umekusudia kufanya nini? Ulichokusudia, umekusudia kufanya kitu gani? Umepanga kufanya kitu gani? Kile ulichopanga, ulichokusudia kufanya, hicho ndicho utakachokipata. Hakuna mtu anaweza kupata kila asichokikusudia. Hakuna mtu anaweza akapata kila asichokitendea kazi. Nataka nikuambie kanuni hii ya mafanikio, ukiifuatilia kwa undani, haiwezi kukuacha mahala ambapo pana machozi, pana tabu, pana majonzi. Uwe unafanya kazi kwa mtu leo, uwe unafanya vibarua leo, uwe hauna kazi kabisa, uwe ni mtu ambaye haeleweki, uwe umesoma hauna ajira, uwe ni mtu ambaye haujasoma kabisa. Nataka nikwambie, nguvu ya mafanikio iko ndani ya kusudi la moyo wako. Hem, tuingie moja kwa moja kwenye mipango, kwenye elimu ya jinsi gani unaweza kufikia maono yako na ndoto zako, na ukawa mtu wa kuheshimika, mtu wa kutoa msaada, mtu wa thamani katika jamii ya watu wanaohitaji kufanikiwa. Jambo la kwanza kabisa ni kupanga. Wewe unataka kuwa nani? Unataka kuwa mwanasiasa mkubwa? Unataka kuwa mkulima mkubwa? Yaani ule mwisho uwe kwenye vilele vya hayo. Kama ni mwanasiasa, basi uwe rais, uwe waziri, uwe mwanaharakati mkubwa, uwe mbunge, ufanye siasa za daraja la juu. Kama ni mtumishi wa neno la Mungu, basi uwe ni mtumishi ambaye unaachilia masomo, watu wanakuelewa na wanafunguka na wanaona hakika tumepata mtu anayetusaidia. Kama ni mfanyabiashara, unapanga nitakuwa na maduka mengi au duka kubwa, nitaweza kuhudumia jamii kwa upana na kwa ukubwa, na mimi sitawaza tena kula wala kunywa, ila nitawaza kuwasaidia watu, watasaidikaje, niwe sehemu ya watu wenye msaada katika jamii. Unataka kuwa daktari bingwa kwa kipindi chote utakachokuwa hai. Hiyo ni mipango. Sasa ule udaktari unaanza leo. Hiyo ni mipango, umeshapanga, unataka kuwa hivyo, lakini bado unapanga, uko pleni, hauna kitu chochote. Usiangalie umri ulionao, usiangalie elimu ulionayo, usiangalie familia ulionayo, usiangalie kijiji unakotoka, usiangalie nchi yako. Mafanikio unaweza ukafanikiwa popote pale. Pesa ni zile zile. Pesa za Tanzania, za Zambia, za Kongo, za Marekani, za China, za Thailand na nchi zingine ni pesa zile zile. Aliyefanikiwa kokote, akienda kokote, mafanikio yale anahama nayo, atabadilisha tu pesa. Kikubwa ni kuamua kubadilika, ni kuamua kufanikiwa. Umeshapanga, hiyo ni jambo la kwanza, umepanga. Jambo la pili, baada ya kupanga, umeshajua wewe unatakiwa kuwa nani. Jambo la pili ni nini kifanyike. Hapo lazima tathmini ya kina sana ifanyike. Kitu gani kifanyike ili uwe kama vile ufikie, ili uwe kama vile ulivyopanga au kama vile ulivyoona katika akili yako. Nini kifanyike? Bado uko ng'ambo ya mto, hayo unayosema yako ng'ambo ya mto. Pana mto, nini kifanyike? Litengenezwe daraja. Nani wa kutengeneza? Ni wewe. Jinsi ya kutengeneza, kuna aina hapa kwenye nini kifanyike. Kabla hujaanza chochote, kuna mambo lazima uyajue. Unatakiwa, kuna baadhi ya watu uwapunguze, kuna baadhi ya watu uwaongeze, kuna baadhi ya mambo uyapunguze, kuna baadhi ya mambo uyaongeze. Unajua, ukijua kwenye maisha yako wewe unataka kuwa nani, utagundua nini cha kufanya. Kwa mfano, yale mafanikio unayoyataka, jibu lake haliko huko, jibu lako liko hapa ulipo. Ukishika tochi wakati wa giza, kanuni ya kumulika, unaanza kumulika pahala ulipo, ndipo unamulika mbele, kusudi usitumbukie shimoni ukiangalia ng'ambo, halafu tochi ikawa haina msaada kwako. Tochi inakuwa na faida hapa ulipo na mbele unakokwenda. Maana yake unaanza kupanga leo, unabadilisha tabia leo. Unataka kuwa mwanasiasa mzuri, lazima ujue vitu gani uachane navyo, vitu gani ufanye, vitu gani ujenge imani kwa watu wanaokuzunguka. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, ni lazima uanze kubadilika tabia kutoka tabia ya wafanyabiashara wadogo na kwenda kwenye tabia ya wafanyabiashara wakubwa. Ingali una mtaji mdogo, ingali hauna mtaji, uanze kuangalia na marafiki, uanze kubadilisha, unatembea na huyu na huyu na huyu na huyu. Kuna watu katika maisha hawakuongezei chochote katika maisha yako, lakini kuna watu bado unaendelea kushikilia. Simaanishi ukosane nao. Ziko njia nyingi za kujitenga na mtu ambaye hana manufaa kwako. Hakupi mawazo, hakupi fedha. Mtu wa nini sasa? Hakupi dili lolote, hana msaada. Zaidi zaidi ni kupotoshana tu. Huwezi ukawa mtu ambaye huongei na watu, utakuwa mtu wa ajabu. Lakini lazima ujue ni nani uongee naye nini. Usipojua nani uongee naye nini, utajikuta unamwaga lulu yako hata kwa nguruwe, na wanakula na kanyaga, haina chochote. Ni sana mkono wa mpumbavu, imesemekana unaandika popote, hata kwa wasiojua kusoma. Unajua Kiingereza vizuri ni sawa, unaenda kuongea kwa watu wasiojua Kiingereza ni matusi tu kwa watu. Tunapotaka kuongea Kiingereza ni pale tunapokuwa na haja na umuhimu wa hicho Kiingereza. Sasa hata hoja nzuri kuna mahala pa kuziongea. Sasa ubongo wako unatakiwa utumie muda mwingi kuwa na watu ambao wanakusababisha ufikie namna ambavyo unatakiwa kufika. Jambo la tatu ni muhimu sana. Jambo hili amewahi kuongea, kuna kauli moja amewahi kuongea, kuna mwigizaji mmoja wa Uchina amewahi kusema usemi mmoja. Aliwahi kusema kauli moja, huwa naipenda sana. Akasema, unapopambana na mtu usiwaze sana. Ukitumia muda mwingi kutafakari atafanya nini, atafanya nini, huwezi kumshambulia mtu na huwezi kuwa mpiganaji mzuri. Unapoona nafasi piga, usiwaze sana. Jambo la tatu, anza sasa. Jambo la tatu, anza sasa. Watu wengi wamekuwa hawaelewi nguvu ya kuanza. Tunaposema nguvu ya kuanza, wakati wote mambo yanapokuwa yamekuwa magumu, usisubiri utaanza lini, usipange nitaanza lini. Watu wengi wanasemaga mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Hii miezi imepangwa na wanadamu kama wewe kwa kusudi la kutimiza malengo yao. Kuna kalenda nyingi duniani. Kuna kalenda ya Kikristo, ya Kiislamu, ya Kiyahudi, kalenda ya Gregory. Ziko nyingi kalenda. Nimefundisha kwenye somo langu la kalenda. Na kila kalenda ina kusudi lake. Wewe na wewe unatakiwa na kalenda yako katika mambo yako. Mwezi wa kwanza kwako unaweza ukawa mwezi wowote ukawa wa kwanza kwenye mambo yako. Unaweza ukaanza mipango yako mwezi wa 11 ndio ukawa mwezi wa kwanza wa kuanza wewe. Serikali nyingi duniani zinaanza mipango yao mwezi wa 7. Kama Tanzania wanaanza mwezi wa 7. Lakini China wanaanza mwezi wa 2. Ni mipango na wanaita mwezi wa kwanza. Sasa wewe umeanza lini? Anza sasa. Naposema anza sasa, yale unayoyataka msingi wake ni leo, msingi wake ni sasa. Uwe na jicho la kutazama mambo makubwa kwenye jambo dogo. Mwanzo huu unaouona leo ni mgumu, ndio njia, ndio daraja unalolijenga kuvuka huo mto unaotisha watu wengi kuvuka. Mto uliowafanya wengi wabaki ng'ambo, njia yake, daraja lake ni jambo unalokwenda kuanza sasa. Unaweza ukaanza kwa kufanya kazi hata kwa mtu, lakini kwa ndoto ya kuwa wewe na wewe mtu unayeajiri watu. Unaweza ukafanya kazi serikalini ikiwa na wewe una mpango wa kuajiri watu wengine. Kuajiliwa sio sababu ya wewe kutokuajiri, na wengi wamepoteza kwenye hiyo eneo. Unaweza ukawa umeajiriwa sehemu na wewe umeajiri sehemu, ni moja ya kazi na ni moja ya mambo, lakini unaweza ukawa huna cha kuanzia chochote, huna mia, huna chochote, na unalala popote, huna hata chakula. Unaanzaje? Usikate tamaa, wewe bado ni wa thamani sana. Ukikubali kwamba tayari wewe hauna kitu, maana yake kwa hadhi yako anza padogo. Wengi katika maisha wanasema usichague kazi. Ni kinyume na mimi. Mimi nasema chagua kazi. Usipochagua kazi huwezi kufanikiwa. Ili uweze kufika mbele, tumesema anza sasa. Umeshaanza. Unaanzaje? Lazima uchague kazi. Maana kuna kazi zingine kabisa ukiifanya haiwezi kukufikisha kule. Lakini unawezaje kuchagua? Tunaposema anza sasa, unaanzaje sasa? Katika kuweza kushinda kuvuka ule mto wengi wasioweza kuvuka, ni kwanza lazima ujijue wewe unaweza kitu gani. Anza kufanya unachoweza kufanya bila kujali ukubwa wake, ugumu wake, changamoto zake. Maadamu hicho ndicho unachoweza kufanya, anza kufanya hata katika makosa, anza kufanya. Itafika siku utajikuta makosa, kadri unavyokwenda ndivyo makosa yanavyopungua, na ndivyo kuongezeka kunavyoongezeka, na ndivyo mafanikio yanavyozidi kuongezeka, na ndivyo unavyozidi kuwa mtu mkubwa, na ndivyo unavyozidi kuongezeka, na historia inazidi kubadilika siku kwa siku. Wewe unaweza nini? Unaweza kuimba. Usitake sana uwe kama Diamond leo, wakati wewe bado hujawa vile. Wewe unataka kuwa mwanamasumbwi, ndio ndicho unachokiweza. Usitake kuwa kina Tyson, kina Mwakinyo. Wewe kuwa leo, halafu tazama makubwa ndani ya hayo madogo. Anza hicho unachokiweza. Unaweza kufanya biashara, anza na biashara ndogo hiyo hiyo. Unajua biashara Wengi wanaamini unaposema biashara, anasema sina mtaji. Biashara, mtaji wa biashara ni ubongo. Mtaji wa biashara sio fedha. Wasiojua mafanikio wengi wanaamini kwamba mtaji wa biashara ni fedha. Amini usiamini, hawa wanaoona leo ni wafanyabiashara wakubwa au matajiri, akishuka kifedha kaanguka kawa hana tamia, sio jambo la ajabu kumkuta amekuwa tajiri hata mara mbili ya jinsi alivyokuwa hapo kwanza, kwa sababu wanajua kanuni ya fedha. Biashara ni wazo. Unawaza kuuza nini? Lile wazo ukilitengeneza vizuri, fedha ziko nyingi duniani. Unaweza ukatoa na wazo, ukawa na wazo la kuuza, labda nitoe mfano, ukawa na wazo la kuuza labda kwa biashara kubwa. Leo unaweza ukawa na wazo la kuuza mazao. Jambo la kwanza utafute soko la mazao hayo unayotaka kuuza. Huko nakotaka kuuza wapi? Nataka kuuza Dar es Salaam. Okay. Da, mazao gani? Nataka kuuza mchele, nataka kuuza maharagwe, nataka kuuza karanga. Oh, nataka kuuza kongo, gudi. Nataka kuuza vitunguu, sawa. Unataka sasa, baada ya kutaka, baada ya kugundua soko unakotaka kuuza ni wapi, ni sehemu fulani, unaanza kufuatilia yanapatikana sana wapi kwa bei ndogo. Unajua, oh, vitunguu vinapatikana Arusha, nikienda Mang'ola vinapatikana, nikienda wapi vinapatikana. Okay, ngoja basi niende. Oho, maharage yanapatikana wapi? Maharage nikienda Morogoro nitapata, nikienda Songea, Kigonsera. Oh, sawa. Nataka kuuza mchele. Oh, naenda. Unafanya research zako. Mbeya, Mbarali zinapatikana. Oh, Tabora unapatikana. Sumbawanga, Mpanda, wapi? Shinyanga, umeshajua anakopatikana. Usisafiri. Unafanya utalii wa fikra kama vile kitabu hiki hapa kilivyoeleza. Ni cha muhimu sana kitabu hiki, ukiwa nacho kitakusaidia. Unafanya utalii wa fikra kwanza, ndio hivyo ndio umeshaanza kufanya biashara. Maana hata ukiwa na fedha huwezi kwenda kununua kitu ambacho hujui kinanunuliwa kwa shilingi ngapi na utauza wapi. Ukishajua kinapatikana kwa bei kadhaa. Nataka kuuza kuku. Kuku zinauzwaje? Ziko nyingi Singida. Tauzia soko wapi? Da. Kuku mmoja anauzwa shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Na Singida bei gani? Kiasi kadhaa. Nauli kila kitu hadi hapa kiasi kadhaa. Baada ya hapo biashara wewe umeshakuwa mfanya biashara tayari. Hapo wewe tayari ni mfanya biashara. Unakwenda kutafuta wadhamini wa wazo lako. Unaenda kutafuta washiriki wa hiyo biashara, muwe wewe na watu wengine. Hapo ndipo unakwenda kutafuta mtu mwenye wazo sawa na wewe, mtu mwenye fedha, halafu ameziweka store, ameziweka benki. Wako wengi watu wanaweka fedha benki na cha kufanyia hawana. Unaweza ukasema ni mwongo, kikiwepo basi ni kutumia kwa ajili ya kununua, kujenga nyumba, kwa ajili ya matumizi. Wapo wanaona hiyo, lakini wako wengine wanahitaji kutanuka zaidi kutoka kwenye kazi walizonazo. Ukiwauzia wazo kama ile watu 20, bwana, nimefanya research ya biashara fulani. Ukichukua mchele pale Mbarali kilo moja ni shilingi 1610. Dar es Salaam ni shilingi 2200. Nauli na kila kitu ni shilingi 400 au 300. Inafika hapa kwa shilingi 1800. Kwa kila kilo tuna faida shilingi 200 au shilingi 400. Ninakuomba uniamini, niende nikachukua ule mzigo, mimi nitakuwa naleta. Katika kila kilo mimi nisaidie, ninapata shilingi 20 tu. Yule mtu akitazama faida ndani ya wazo lako ataikuta ni kubwa. Akikuta faida ndani ya wazo lako ni kubwa, na mtu ambaye anaweza kaifanya kwa usahihi, kwa mchanganuo mzuri, hata kuwa mwingine isipokuwa wewe. Inawezekana mtu mmoja kukataa, lakini sio watu wote utakaowapelekea atakukatalia, watakupa hiyo biashara. Nazungumza mambo ambayo mimi ninayafanya na yamenisaidia sana, na ndivyo ninavyofanya. Mambo mengi nimeyafanya kwa namna hiyo, na mafanikio yangu mengi, hata unaniona leo nimekuwa mtu wa kuaminika na jamii, lakini mwanzo wangu baada ya kuhitimu masomo yangu niligundua kwamba makaratasi haiwezi kunisaidia chochote, na ninamshukuru Mungu nilichagua kutokuajiliwa, lakini nikaanza kufanya research za biashara zinazolipa. Wapi biashara hii, wapi wazo hili, wapi nini kinauzwa na kinapatikana wapi, kwa shilingi ngapi, kina faida gani? Ukimpelekea mtu sahihi, unajua hiki ninachokizungumza ndicho kitu ambacho kilipelekea mimi kupata wazo la kwenda kufungua kampuni ya kuuza mawazo, na nimekuwa mtu ambaye nimefanya vizuri sana kwenye biashara ya kuuza mawazo, na ninauza mawazo kwa staili hiyo. Nikifanya research iliyotosheleka, nikampelekea mtu, unakuta mtu amekuelewa na anataka mfanye biashara. Kinachofuata ni yeye kuwekeza kwako, kinachobaki ni wewe kuwa mwaminifu. Si ameshawekeza kwako tayari, ulikuwa huna uwezo wa kwenda kununua mpunga au hatimaye unaanza kuweza kufanya yale ambayo ulikuwa huna uwezo kufanya, unaanza kufanya hivyo basi. Na kama tayari wewe una mtaji, tayari wewe una biashara, tayari unacho cha kufanya, tayari unacho kianzio,